Uhali gani mtazamaji wa Ezno TV, nipo katika kijiji cha Ngiresi jijini Arusha. Mama mmoja aitwaye Penina Tadayo amefariki kwa kushambuliwa na nyuki waliokuwa wakifugwa katika shamba la mwanaye. Inaelezwa kuwa mama huyu alikuwa katika shughuli zake za kutafuta chakula na alipomwona nyuki mmoja, mama huyu alimuua na nyuki wengine wakaanza kumshambulia na kumng'ata hadi mama huyo kupoteza maisha. Kijana wa marehemu ambaye ndio mmiliki wa mizinga hiyo ameeleza kwa uchungu na kuahidi kuwa atakwenda kuondoa mizinga yote katika shamba lake.
Majina.
Kwa jina naitwa Obedi Alfayo Mitongori. Nilikuwa pale dukani nikapata, wakaja vijana wawili wakaniambia kwamba bibi ameshambuliwa na nyuki. Basi ndipo nilivyochukua nguo nikamfuata kule shambani. Kwa bahati mbaya nimemkuta anashambuliwa vibaya sana na nyuki. Nyuki wamejaa kichwani na usoni. Baada ya hapo nikajitahidi nikampanguza na mikono ikashindikana. Nikapanguza na nguo ikashindikana. Nikachukua ile shuka nikamfunika kichwa. Baada ya kuwatoa nyuki kichwani na usoni, sasa hakuna kijana ambaye anaweza kufika pale kwa sababu nyuki wamekuwa wengi. Ilikuwa kwenye kitu saa 10. Kwa hiyo nyuki walikuwa ndio wanarudi. Sasa pale kuna mizinga miwili. Basi nikajitahidi kwa kweli, nikamfunika kichwa. Sasa ikawa namvuta kwa sababu nimeshindwa kumuinua. Nikamvuta nikapitisha kwenye viazi hivyo hivyo mpaka nilipofika mahali ambapo watu wapo, alafu nyuki wamekuwa wamepungua. Basi sasa nyuki wote sasa wakawa wananishambulia. Ndipo nikakaa chini, nikajikung'uta, nikapita kwenye viazi. Basi kwa bahati nzuri wakatokea vijana fulani wakawa wanabeba moto. Ndipo walipowasha moto pale mahali bibi yupo, ndio wale nyuki wakarudi. Sasa ikawa wananishambulia mimi. Mpaka hapo tena nilivyoingia pale kwenye moto ndio nyuki wakaondoka. Basi ndipo nikachukuliwa nikapelekwa hospitalini kwenda kutibiwa. Kwa kweli nimeipata matibabu na bibi naye akaletwa akapata matibabu. Tukaambiwa tuende Kaloleni, ndio tukafika Kaloleni. Kwa bahati nzuri pale nimepatiwa dawa. Bibi nikaambiwa amelazwa. Kwa bahati mbaya leo hii asubuhi nikapata taarifa ya kwamba amefariki. Basi nikashindwa nifanye nini, kwa sababu mimi sijui. Kwa hiyo kwa kweli ndio mwisho wa maelezo yangu, sina mengine zaidi, bali namwombea kwa Mungu, kwa sababu haya yote ni matokeo. Kama ni masuala ya binadamu, kwa kweli hakuna, kwa sababu yule bibi alishakuwa kilema. Sasa pale kwenye nyuki alipong'atwa na nyuki akashindwa kuamka. Baada ya kushindwa kuamka, sasa ndio nyuki wakawa wanamshambulia kwa kweli. Basi kwa hiyo ndio maelezo yangu. Mimi ni mtoto, ni uzao wa pili, na kwa bahati mbaya kwa kweli nimezaliwa mimi mwenyewe tu kwa huyo bibi, wengine ni wasichana. Sasa alikuwa ananitegemea. Kwa hiyo mimi mtoto wa pili, dada yangu yupo na ndio shemeji yangu ndio huyo hapo. Mimi ni mtoto wa pili na hakuna mwanaume mwingine, ni mimi mwenyewe katika wasichana watano. Kwa kweli ndio maana yake hivyo, inaniumiza sana kwa sababu nimepata shida sana na amenisaidia vya kutosha.
Hata nikiwa mkubwa alikuwa ananibeba mgongoni. Sasa ndio nimebakia hivi hivi. Kwa hiyo kwa kweli ndio hivyo.
Yeye binafsi
Kwa kweli mizinga ile ziko mbili pale na ni za kwangu, na kwa bahati mbaya mwaka huu sijavuna. Sasa bibi alipofika pale kwenye mzinga alianza kufukua maombo. Sasa alipokuwa anafukua, nyuki wakamzunguka wakamng'ata. Sasa katika ile kumng'ata ndipo akamuua mmoja. Sasa harufu na yuko, yani mtu uko hapa karibu naye amekaa hapo. Kwa kweli yani basi ndio alivyomshambulia. Sasa kulingana miguu imelemaa, hawezi kukimbia, hawezi kuamka. Ndio maana nyuki wamemshambulia pale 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 pale. Mimi nimeenda kumuinua pale kwenye mti akiwa anajiburuta anajiburuza, yani basi tu.
Ezno TV tulizungumza na mume wa marehemu na kusema kwamba hana chochote cha kuzungumza zaidi ya uchungu wa kuondokewa na mkewe.
Sina chochote nitakachoongea, naona nasikia uchungu wa mke wangu, sina basi. Kwa hiyo sina kitu nitakachoweza kuwaeleza. Hilo jibu ukiniuliza, sina msinga. Mwenye msinga anajua mwenyewe.
Kwa majina naitwa Musa Daniel, natokea kijiji cha Ngiresi. Kwa kweli jana nilikuja nyumbani, mimi ni bodaboda. Nilikuja nyumbani ghafla, nikasikia kilio. Nikawasha pikipiki, nikaenda kwenye tukio. Nimefika pale, nimemkuta baba huyu hapa. Watu wamejaa, wanashindwa namna ya kumsaidia mzee pale. Alikuwa anahangaika kumtoa bibi kule shambani. Watu wanahangaika namna ya kumsaidia huyu mzee na bibi. Akiwepo mwenyekiti pale, walikuwa wanakimbia kimbia kutafuta namna ya kuwasaidia. Bahati nzuri mabua yakapatikana mahindi, ikaletwa pale, ikawashwa moto. Mi pale nilichukua mabua mengine nikamfuata huyu mzee, nikaenda kumwashia naye moto. Mwenyekiti akaenda kule kwa bibi kumsaidia bibi. Mi nilienda kumsaidia huyu mzee kwenye shamba pale kutoa ile nyuki. Nilitoa petroli kwenye pikipiki nikamwashia moto na mabua. Ndio wale nyuki wakapungua pale, nikampunguzia na nguo, nikamsogeza pembeni.
Labda wewe umepataje ujasiri wa kuweza, maana watu walikuwa pembeni, lakini wewe uliweza kwenda kuwaokoa. Ulipataje ujasiri huo?
Yaani ujasiri, nimekumbuka kipindi nikiwa Katiti tulikuwa tunaenda kuvuna asali. Kwa hiyo pale nilikuwa naenda kuangalia wanavovuna. Kwa hiyo pale ndo nikapata ujasiri na mi ya kwenda, nikasema hapa dawa ni kufunga mdomo na mi nikatoe msaada pale. Kwa hiyo nilichofanya nilienda kumwashia mzee mimi moto pale, nikapunguza na nyuki waliokuwa kwenye mwili wake.
Wewe nyuki wa kung'ata kwa sababu gani?
Mi nyuki walining'ata tu sehemu za mguu. Usoni walining'ata, sema sikuvimba. Ni mguu tu sasa hivi ndio inaniuma.
Mimi naitwa Julius Munga Sandile, ni mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Onroto. Tukio hili lilivyotokea jana muda saa 9 na dakika kama 40 hivi, nimetokea kule juu kwenye shughuli zangu za kawaida, nikaona watu katika eneo la mzee Obedi Alfayo ambaye ni kijana wa mama aliyefariki. Nikaona watu wakikimbia, niamini nikakimbia. Nilivyokimbia kule nikakutana na wengine wananiambia kimbia mwenyekiti, rudi. Nikamwambia kuna nini, nyuki? Basi nilivyosikia hivyo, basi tukaanza kuwasiliana na mtendaji wa kata, wa kijiji kwanza, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, kawa simu hazipokelewi. Lakini baadaye nikampigia mtendaji wa kata akanishauri, akaniambia kwamba tafuteni spray, spray ile rungu. Tukaagiza rungu, akaleta kijana wa huyu mzee Obedi. Akawa amechelewa, lakini tukatafuta mabua, tukatafuta wengine wakatuambia neti. Baadaye vijana wanne, mmoja ambaye hayuko hapa anaitwa Aminieli Simon, wakaingia kwenye ile neti na sisi tukaenda na mabua. Wale nyuki ukapuliza na ile spray, baadaye nyuki wengine wakafa, lakini tulimkuta Obedi. Obedi ndiye alikuwa anamuokoa mama yake, amefutafuta, amemfunika, ikashindikana, akadondoka chini. Baadaye akaondoka yeye na sisi ndio tukaona kwenda baada ya kutumia zile mabua moshi, Nyuki wakapotea, ndio watu tukambeba bibi kumuondoa katika eneo lile. Tulivyombeba bibi tukaanza kutafuta gari. Bahati nzuri vijana wakajitokeza kama wakina Musa, tukapakia tukapeleka dispensary ya Oligilai, wakachoma sindano ile ya kuondoa sumu. Tukaenda Kaloleni. Tulipofika Kaloleni akahudumiwa huyu, akasemekana aende tu nyumbani, ameshapata huduma bibi. Lakini ikawa sasa baada ya kuchoma sindano akawa anatoa asali mdomoni, yaani saa nyingine mara kama damu hivi kwa mbali. Basi wakasema tunaisubiri ambulance tumpeleke Mount Meru. Baadaye akapelekwa bibi Mount Meru, lakini hatimaye asubuhi nikapata taarifa kwamba bibi hatunaye tena.
Utaratibu wa ufugaji wa nyuki kwenye mtaa wako ukoje?
Utaratibu wa ufugaji wa nyuki, huyu baba mzee Obedi ambaye ni mama marehemu na ni mama na ni kijana wa marehemu. 2015 16 alikuwa mwenyekiti, tukawa tumemfuata balozi akalalamika kwamba nyuki wanaoshambulia mashambani. Tukaendelea kumfuata kumwambia kwamba ondoa nyuki, akakataa. Ondoa nyuki, akakataa.
Kwa maana ya kuondoa mizinga.
Ondoa hiyo mizinga. Tukaja ikafika mwaka mwingine nilivyoingia madarakani, tukaenda na viongozi tukawaambia kwamba tunaomba nyuki hamisha kwenye chanzo cha maji ili watu wasiendelee kuharibu maji, wasiingie kwenye ile eneo la chanzo. Lakini alikataa. Lakini kutokana na madhaifu alionayo ikawa inaonekana kama tunamuonea. Kwa hiyo baadaye tukamwacha, lakini watu wakawa wanapata shida kwa muda mrefu.
Madhaifu gani na kwa nini mlimwacha wakati watu walikuwa wakilalamika?
Yeye ana udhaifu gani na kwa nini?
Ana udhaifu wa kutosikia.
Okay.
Ana udhaifu wa kutosikia. Kwa hiyo kama anatumia kile kigezo, ukimfuata analeta fujo, mimi siondoi, nitaondoa, nitaondoa, mpaka sasa hatimaye ndio haya madhara yalitokea.
Na ilikuwa mizinga mingapi?
Na
Mizinga mingapi ambayo
ana mizinga miwili mitatu pale kwa sasa pale.
na eneo sio la kwake?
Eneo ni la kwake, lakini wamepakana na mashamba ya watu wengine ambao walikuwa wanalalamika majirani. Ndio.
Na katika kipindi chote ambacho walikuwa wanalalamika, ni watu wangapi ambao labda walishawahi kung'atwa wakapata madhara makubwa kama ya huyu marehemu?
Hakuna madhara makubwa yaliyopatikana, ila mtu si anaenda kwa tahadhari, kwa akiona anamfukuza anakimbia. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alishawahi kupata madhara kama yaliyotokea.
Kwa hiyo sasa kwa kipindi chote hadi wakati huu ni yeye mwenyewe na mama yake ndo madhara makubwa aliyopata.
Yeye ndio ni yeye mwenyewe na mama yake walipata, lakini wengine wanang'atwa, wanakimbia, wanashindwa kufanya kazi, wanaondoka eneo ile. Jua likishaanza kutoka kuchomoza, nyuki wanakuwa wakali. Kwa hiyo watu wanaingia mashambani asubuhi.
Sasa hili tukio limetokea, serikali kama serikali inafanya nini kwa sasa?
Swala la kufanya, nishawasiliana na mtendaji wa kata kwamba aliniambia ukishatoka kwenye eneo, maana alimwambia waandishi wa habari wapo, subiri kidogo, kwamba niende nitoke nje ili anitumie, simu yangu ina shida ya message, ili anitumie namba ya wale watu niwasiliane nao waje waondoe ile mizinga wa halmashauri wanaohusika na masuala ya nyuki.
Watu gani tena?
Wito unaotoa kwa jamii kwamba jamii wasiendelee kuweka mizinga karibu na maeneo ya jamii wanakoishi, waweke mbali huko misituni.